Juma Idi Rajabu. Kilichotokea ni jana usiku walikuja watu watatu na pikipiki. Walipokuja watu watatu na pikipiki hapa, walikuja kutoa taarifa ya kwamba leo wanavamia. Kuna watu leo watavamia. Unaona, usiku watavamia saa 11 alfajiri. Ndio tukio kweli, tulisubiri si tukakaa na si tukajipanga, jamani mjipange, na si tukajipanga. Wao walikuja kwenye saa 1 hivi ndio walitokea hapa wakaja kuvamia wale wavamizi. Kwa hiyo walikuja watu karibuni 30 hivi mabaunsi ndio walikuja hapa. Bahati nzuri walidhibitiwa, wakakimbia.
Kwa jina naitwa Habi Hassan Gulam. Mimi ni mfanyakazi wa mwenye jengo hili ambaye ni Sara, mmiliki mkuu wa hili jengo. Tukio kwanza sio ndo kwanza leo. Kwa siku ya kwanza ilikuwa kama mwezi uliopita au amini kwenye mwezi wa kwanza uliopita kwenye tarehe 20 au ngapi. Alitolewa dada yetu, alikuwa hayupo, alienda kwenye mishughuliko yake mingine. Alivyotolewa walivamia watu kama takriban kama mabaunsa kama 50 au wasiopungua kama 40. Walikuja hapa kwa siku ya kwanza kwa mwezi uliopita, kama ni mwezi uliopita nina maanisha ni Januari. Walikuja watu kama wasiopungua 40 au 50, wakavamia humu ndani, wakamchukulia pesa, dhahabu zake, kila kitu ndani, na wakamhamisha vitu vingine vyote walitoa ndani na wakaweka hapa. Leo kwa siku nyingine tena da imefuata tena leo. Nimefika mimi asubuhi, kwa bahati nzuri nimefika hapa asubuhi sana. Nimekuja hapo, nakuja tena nakuja hapa nakuta vulumati wale wamba wamekuja kama 30 kama alivyosema mwenzangu, kama 30, na ni kweli. Kaendelea fujo kama walitaka kuvamia. Kwa bahati nzuri kaka yake Sara alikuwepo, ambaye ni yule pale Mwarabu. Alikuwepo, yeye ndio aliwatoa kwa kuwatoa kwenyewe tena kwa fujo kali sana. Yaani kiufupi wale ni wezi. Yaani kwa staili wanayokuja hapa wale wezi. Hata sisi raia na baadhi ya watu wengine ambao sisi hatuhusiki wanaofanya shughuli zao hapa wanasitishiwa kufanya shughuli zao kwa sababu yao wao. Kiufupi sisi tunachoongea raia wa kawaida tu. Hii sasa sisi tunakoendea tunachoka. Hatufanyi shughuli zetu kwa raha, hatufanyi watu wengine hawapiti kwa haraka kama unavyoona ukingo umewekwa, inakuwaje kikitu. Kwa hiyo tunakoendea sasa hivi sisi tunachoka, na sio kwamba tunachoka tu. Tumetumwa baadhi ya watu wanne watano, tumeenda polisi. Tunaenda polisi tunaambiwaje kinachotakiwa hapo mpaka ifanyike kosa la jinai, labda kama vile watu wauane, labda hivi ndo kauli ambayo tunajibiwa pale. Sasa nini maana yake? Kama wanataka hivyo basi sawa, nchi kama imefikia hivyo, lakini nina imani kwa uongozi wa Mama Samia katika hili, mimi nina imani atalishughulikia na uongozi wake utaendelea kufanya kazi vizuri. Hatuwezi kutarajia kufikia hivyo. Tunachoomba sisi kama ni mahakama, kama nini, kama ni polisi, wasimamie na hili. Linakuwaje kila siku hii nyumba inavamiwa? Alafu sasa kama ni mazingira ya kesi si nini, sisi hatulijui hilo. Tunachoomba labda tunachoomba sisi karatasi waje hapa kwa vithibitisho na nini, waje kuvamia, au kama ni kumhamisha mtu waje kumhamisha kwa staili hiyo. Lakini unakuja tu kama we mwizi na hivyo unakuja kumhamisha. Sasa ni kama vile kwa mara ya kwanza kaibiwa dhahabu, pesa takriban pesa nyingi sana, hatujui siri yake yule dada ndani. Sasa inakuwa kama vile mtu ambaye ni kama vile mwisho wa siku unaweza ukasababisha mtu awe chizi. Inakuwaje? Kwa hiyo hayo tu kama ni shahidi na
Naitwa Badru Mohamed Alidina, ni mtoto wa mzee Mohamed Alidina, mhusika mkuu wa hii nyumba. Kitu kilichokuwa hapa ni kwamba nimekosa kupewa haki yangu ya msingi kama raia. Nilikwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Msimbazi kwamba nimepata fununu kuna watu wanakuja kuvamia nyumba yetu ambayo tuna migogoro ya kifamilia ambayo iko mahakamani. Na mara ya mwisho mheshimiwa alituambia kwamba tunahitajika kukata rufaa, tukakata rufaa siku ambayo tulioshindwa kesi, lakini siku ya pili tukaja kuvamiwa. Baada ya kuvamiwa ikatokea matatizo, tukaenda polisi, hawakutupa msaada wowote. Kitu kikubwa, wasiwasi wetu raia, tukikosa ushirikiano na jeshi la polisi, tunaamini kuwa ni rushwa ndio iliyotembea, kwa sababu hakuna raia anayekwenda kutoa taarifa zaidi ya mara tatu kituo cha polisi alafu anashindwa kupata msaada. Kwa hiyo nimekwenda pale kituo cha polisi, Usiku wa leo ilikuwa majira ya saa 4 inakwenda saa 5, nikakutana na mkuu wa pale wa kituo cha Msimbazi aliyokuwepo usiku huu kwenye shifti, na nikampa taarifa kwamba kuna watu wanakuja kuvamia kwa mara ya pili kama nilivyotoa taarifa kipindi cha mwanzo wiki iliyopita. Lakini wakaniambia kwamba jeshi la polisi haliwezi kufika kumlinda raia mpaka jinai inapotokea. Na mimi nikawatamkia jinai nitalitengeneza na mtafika kuchukua miili miwili, mmoja utakwenda makaburini, mmoja utakwenda jela, nikiwepo mimi. Niliwatamkia hilo neno na nakiri. Kilichotokezea, nikawaambia wanipe msaada wa patrol ya usiku. Hawakunipa, bali walinipa namba yake mwenyewe yeye mkuu. Akanambia chochote piga simu. Nikawapigia simu majira saa 10 kuwaambia kwamba taarifa nilizozipata kwa watu wangu, jamaa wanajikusanya kuja kufanya matukio kinyume cha sheria. Watakuja saa 12 kinyume na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilichokuwepo saa 10 hawakuja. Saa 12 nikapata taarifa jamaa ndio wako njiani wanakuja. Nikapiga simu jeshi la polisi kwa mara ya pili. Mkuu, nahitaji msaada, jamaa wamejikusanya, muda si mrefu wanafika hapa. Hakuna jeshi la polisi lilofika hapa. Nilichokiamua, nikakaa zangu mwenyewe, nikaamua kukamata silaha ndogo na kuificha. Sikukamata panga kama hapo mlipoona katika screen hapo awali. Kitu cha kwanza nilikuwa mimi kama mimi raia mwema, wakaja watu zaidi ya 20 wanafika 30 wakiongozwa na kiongozi wao na mafaili alikamata mkononi. Lakini hicho cha kustaajabisha, wakati wanafika katika eneo langu siwatambui kama mhusika mkuu wa hii nyumba. Nikawauliza, nyinyi ni kina nani na mnahitaji nini? Kama kuna jambo lolote mnakuja kisheria, naombeni document. Hawakutoa document, bali wakasema huyu mtoto anatuletea dharau, anatuwekea mkwala sisi watu wengi. Kusema ukweli, nakiri yule aliyotamka ile kauli, nilitimiza ahadi yangu. Mimi ni mtimiza ahadi. Nilichukua kisu na kumpiga chambavu. Baada ya hapo wakaanza kukimbizana na kumpiga mwingine na mwingine. Nakiri kuwa nimepiga visu watu watatu, kwa sababu nilishawatamkia jeshi la polisi, nikishindwa kupata ushirikiano huo ndo uhalisia nitakaoufanya. Nikifanya kosa lolote la jamhuri, nyinyi mtakuwa mnahusika na hili tatizo. Nikapiga simu kabla ya watu kuanza kunisogelea. Kabla kunisogelea, napiga simu naongea na mkuu, watu wako mbele ya uso wangu, naomba msaada immediately, lakini hawakufika. Kitendo ambacho hawakufika haikuchukua dakika 5 ndio wakavamia. Laiti angefuata kauli yangu na msaada nilouomba toka usiku zaidi ya mara 4, basi mkuu angeelewa nini umuhimu wa raia kuomba msaada jeshi la polisi. Sisi ni raia wema, tunataka jeshi la polisi litulinde na mali zetu. Tuna wapangaji, tuna mali. Kipindi kilichopita walifanya uharibifu wa mali na upotevu wa mali. Jeshi la polisi tulikwenda Msimbazi, hatukupata msaada wowote. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya, tukaenda mahakamani, tunazungushwa zungushwa, tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Badala kushtaki sisi, document imeonyesha kuwa sisi ndo tunaoshtakiwa na tunao ushahidi, na ukitaka naweza nikakuonyesha. Ushahidi huo unasema kwamba sisi tumeenda kushtaki kwa mkuu wa wilaya kwamba tumevamiwa na tumeibiwa. Lakini mkuu wa wilaya ametupa document kwamba sisi ndo tunashtakiwa, sio sisi tulioshtaki kuvamiwa katika nyumba yetu, bali sisi ndo tunawavamia watu. Sasa hii kidogo kusema ukweli imeninyima busara na hikma, ndio mpaka kufikia kukamata kisu na baadaye kukamata panga ili watu waweze kuogopa na kufanya taharuki ya watu kujaa mtaani. Hili ndio jambo kubwa lilotokezea hapa mtaani kwetu. Naomba vyombo vya sheria vifanye kazi yake. Naomba msaada mkubwa kwa wakuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa wilaya hajanipa ushirikiano wowote. Maana kwamba hatendi haki kwa raia wema, si mtu mzuri. Sisi ni walipa kodi na watambue kuwa kodi zetu ndio mishahara yao. Hiyo wanatakiwa watambue, kodi zetu ndio mishahara yao. Narudia tena, kodi zetu ndio mishahara yao. La mwisho kabisa, naomba msaada kwa Mheshimiwa Rais. Hili jambo ni mara ya pili linatokea kinyume cha sheria, hatupati msaada mahakamani, polisi wala wilayani. Tunaomba tume maalum ije ifuatilie hili zoezi tuweze kupata haki zetu za msingi kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Katika ile eneo kama mnavyoelewa, Mwanzo tuliomba msaada baada ya tukio la mwanzo, uvamizi wa mwanzo. Tukapata fununu kwamba tutakuja kuvamiwa tena. Bahati nzuri, baada ya lile tukio la mwanzo niliitwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa kweli niliburudika sana baada ya kuitwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya, nikaona kwamba amani itarudi nyumbani kwetu na mtaani kwetu. Nikaitwa na washukuru Channel 10 mlipo nirusha, wao wakanieleza kwamba tumekuona katika Channel 10. Nikapata moyo sana. Kufika pale wakanambia kwamba tunajaribu kumtafuta huyu Mkinga Michael pamoja na hawa makaka, alafu tutakujulisha uje, malalamiko yako tumeyapokea. Baada ya siku tatu nikaitwa tena, ambayo ilikuwa siku ya Jumatano. Wakanambia tu kwanza uje kwa ajili ya kukutana na hawa, alafu tutapanga siku ya suluhisho la hili tukio. Nilipofika pale siku hiyo ya Jumatano katika ofisi ya mkuu wa wilaya, kitu cha kwanza kilichonishangaza, badala ya kuambiwa tumeitwa kwanza tuwekwe chini tuonane alafu tupange tarehe, wakaanza kutaka pale pale wakae suluhisho. Ukiwa upande wa pili wamekuja wengi pamoja na wakili wao, mimi nimekuja peke yangu. Nikaomba basi jamani, ni aje na wakili wangu, haya ni mambo ya sheria, siwezi nikaongea tu hivi hivi. Kilichonishtua cha mwanzo kabisa ni barua ambayo niloletewa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Hii barua nililetewa siku moja kabla ya kwenda pale, na ililetwa na ofisi ya CCM. Mimi ndio niloenda kupeleka malalamiko. Leo mkuu wa wilaya analeta barua, hata anaandika kuna malalamiko yako hapa yametoka kwa Michael Nyamika. Nikauliza jamani, malalamiko ni mimi nilioleta. Wakasema dada, usiwe na wasiwasi, hilo jambo dogo tu limepita hilo. Tulipoenda tena pale baada ya kutaka kusikiliza hiyo kesi, na mimi nikawaambia jamani, tumsubirini wakili wangu. Wakaiahirisha kesi, wakasema itafanyika tarehe 7. Tukawa tumeshainuka tunaondoka. Mimi nilikuwa pale pamoja na Abdulaziz. Abdulaziz hayupo. Tunaondoka. Sasa tumeinuka tunaondoka. Cha kushangaza, wale wawakilishi wa mkuu wa wilaya wakasimamishwa na huyu Mkinga, wakazuia sisi tusiondoke, asiondoke huyo. Mimi nikamwambia wewe nani kunizuia? Yule msaidizi wa mkuu wa wilaya ikabidi anisimamishe, anaitwa Siraji. Akanisimamisha mimi, akaniambia basi usiondoke, baada ya Michael kuzuia. Ikabidi mimi nikae, tukamtafuta wakili wetu. Wakili wetu alikuja kwenye saa 10 jioni. Wakatayarisha maongezi yao pale, wakaongea. Mimi nikaona hapa kwa jinsi haya yalivyokwenda na barua ya kwanza, nikaona hapa hapajakaa vizuri, kuna sintofahamu. Nikatoka nje. Kutoka nje baadaye nikaenda mwenyewe nikafosi kumuona mkuu wa wilaya. Nikasema mimi siondoki hapa mpaka nimuone mkuu wa wilaya. Nikamuona, nikamuelezea, nikarudia lalamiko langu la kwanza, mimi ndio niloleta mashtaka. Wakanambia usiwe na wasiwasi dada, hilo dogo. Baada ya hapo mkuu wa wilaya akaniahidi, baada mimi kumueleza, akaniahidi kwamba hili jambo tutalishughulikia na usalama utakuwepo. Nikashukuru sana. Niliporudi siku ya tatu yake wakasema barua bado. Ya nne nikapewa barua. Barua tena la kushangaza, utakuta barua imeandikwa walolalamika ni wale kaka zangu pamoja na Mkinga. Hicho ndio kitu cha kushangaza. Alafu kwa hii kesi tayari iko mahakamani na wakili wao amepokea tayari samasi hii hapa, amesaini wakili wa wale makaka. Sisi hatuna kesi na Michael. Michael Mkinga Nyamika haruhusiwi kuja katika nyumba hii, yeye hajafungua mashtaka. Hii ni kesi yetu sisi ya urithi na yeye haruhusiwi kuja. Na tulipokuwa mahakamani, hakimu Kipande alimtoa Michael akamwambia uruhusiwi kuja hapa, pamoja na wakili wake anaitwa Makota.
Akamwambia malalamiko anayolalamika Sara kwamba nyinyi hapa hamtakiwi kwa sababu hii kesi haiwahusu. Na ni kweli haiwahusu, manake Kipande aliwatoa wasije pale mahakamani, wakatoka wakaondoka. Walipoondoka kulitokea na mtafaruku pale mahakamani, akabadili Kipande akajitoa kwenye kesi yetu. Baada ya kujitoa akawekwa hakimu mwingine anaitwa Ismail Mruto. Ismail alipowekwa, sisi tukaitwa kwenye kesi kama kwa mfano kama siku ya Jumatatu. Tumefika pale asubuhi na Michael naye kaja, wakati kashazuiwa na mahakama asije. Na alipofika pale huyu hakimu mwingine huyu Mruto ni mpya, anijui mimi. Mimi nilipomuona tu nikamjua kwa sababu nilishaambiwa kwamba huyu ndio hakimu alioletwa kwa ajili ya kesi yenu. La kushangaza, Michael anamsalimia hakimu, vipi mheshimiwa, heshima yako zatoka juzi. Je, wameonana wapi yeye na Mruto? Nikapeleka malalamiko katika ofisi ya jaji kiongozi. Uzuri wa jaji kiongozi hatujamuona wala hatujafika ofisini, tulipeleka tu malalamiko kwa barua. Uzuri wa jaji kiongozi anajali sana kesi mahakamani. Akatolewa Ismail huyo Mruto akatolewa, akawekwa mwingine ambaye anaitwa Christina. Tatizo za mahakama ni huku chini, hakuna tatizo katika viongozi wa juu, hasa kwa jaji kiongozi. Alipobadilishwa Ismail akaletwa hakimu mwingine anaitwa Christina Rugulu. Nikamfuata Christina Rugulu kabla ya kesi nje, nikamwambia hakimu, mheshimiwa hakimu, Michael haruhusiwi kuja hapa wala huyu wakili wake. Na nikamwambia kwamba huyu wakili ana haki ya kuja hapa, katolewa na mheshimiwa Kipande. Alafu huyu wakili anavunja sheria. Huyu Makoti ambaye ndio wakili wa Michael haruhusiwi hata kupractice, nani yake hapa, ushahidi wake uwapa. Yeye hajarenew license yake, kwa hiyo hata yeye kuwepo mahakamani kesi zote anazozishughulikia huyu ni batili. Christina hakujali kabisa maelekezo yangu. Kitu kilichofanya akaja akaingiza hukumu yetu pamoja na hukumu iliyopita ya mheshimiwa mwingine anaitwa Kobo. Mheshimiwa ambaye sisi tayari tulikuwa tumeshamkatia rufaa, hutakiwi kuingiza maelezo yake, na akaingiza maelezo ambayo hayapo. Kwa kifupi tu, hii nyumba yetu, kwa kukumbushia, hii nyumba haiwezi kuuzwa. Hii nyumba baba mwenyewe alitembea mpaka ardhi akapeleka wasia